Haya, insha ya tatu.
Tunga kisa kitakachodhihirisha matumizi ya methali ifuatayo. Jifya moja haliinjiki chungu. Hii ni insha ya methali. Mtahiniwa abuni kisa kitakachodhihirisha maana ifuatayo. Hamna mtu anayefanya mambo pekee akaweza kufaulu. Hivyo anaweza kutunga kisa kinachosimulia. Kisa cha kwanza. Mtu aliyekataa kushirikiana na wengine kufanya mambo fulani na mwishowe akashindwa kufaulu. Kisa cha pili. Ushirikiano katika jamii kama vile shule, kijijini, nyumbani na kadhalika ulioleta faida.
Vizuri, keti. Kwa hivyo mimi wanasisitiza kuhusu methali. Nakwambia methali uiepuke, unaiandika tu wakati ambapo labda umeambiwa swali la kwanza unaweza kuleta matumizi ya methali. Wanaweza kuleta, siku hizi wanaleta vitu ambavyo ni vya kushangaza. Kama hapa ulipewa jifya moja haliinjiki nini? Chungu. Kwa hivyo hakuna mtu kama hii unaweza kuandika. Si ilikuwa rahisi, kuna baadhi waliandika. Sasa changamoto inakuwa kuonyesha pande zote mbili. Uonyeshe kwanza upande mmoja jifya moja na upande wa pili wa insha hii uonyeshe halijiki nini? Chungu. Lazima pande zote zitokeze pamoja. Kama ni una haya 8, haya za kwanza 4 zinapaswa kuonyesha nini? Jifya moja. Likijaribu kufanya kazi peke yake. Ndio unaambiwa kisa ni mtu aliyekataa kushirikiana na wengine kufanya mambo na mwishowe akashindwa kufaulu, au ushirikiano katika jamii, shule, kijiji, nyumbani ulioleta faida. Kwa hivyo hizo ni pande mbili. Pande ya kwanza ndio nilikuwa naegemea sana. Katika haya za kwanza nilikuambia ukipata insha ya methali wakati wote usiandike maana, kwa sababu maana ambayo inakadiriwa na kanseli si maana ambayo wewe mwenyewe unafikiria unaita. Wewe ni ile unafikiria. Kwa hivyo aya za kwanza 4 hapa ulikuwa unapaswa kuonyesha mtu ambaye hakutaka kushirikiana na wengine. Aya za kwanza 4 unasema labda alisiwa au watu walimsihi watu wa nyumbani kwao au aila yake. Haya ya pili unazungumzia vile kanisani walimwambia haje kanisani ashirikiane nao akakataa. Pia uzungumze tuseme shuleni, alafu uzungumze pia jamii kwa jumla. Upande wa pili pia ni aya 4. Lazima sasa aanze kushindwa, si ndio? Na sasa ashindwe sehemu hizi zote 4, kila moja haya yake. Ukionyesha mtu huyu kushindwa katika haya moja, umepotoka. Wale ambao wanasahisha karatasi hii wanasema hivyo. Ndio maana insha kama hii inakanganya ya methali, kwa sababu wakati mwingi wanafunzi wanasahau kuwa methali ina pande hizo mbili. Maana nyingine ya methali wanasema ni ushirikiano katika jamii. Kwa hivyo uonyeshe ushirikiano katika jamii ambao unaleta faida, uwe ni shule, kijijini au nyumbani, ulioleta faida. Kwa hivyo kama ni insha yako inaonyesha tu ushirikiano wote, unaonyesha ushirikiano kutoka mwanzo hadi nini? Mwisho. Lakini mimi najua maana ya methali hii ni ile sehemu ya kwanza peke yake ya A. Kwa hivyo ikiletwa kwenye kama wakati kama ubahatike iletwe huko mtihani wa mwisho, unaonyesha sehemu ile ya kwanza ambayo nimekueleza ina pande mbili peke yake, kwa sababu hiyo maana ndio iko katika kamusi ya methali. Na pale mwisho baada ya kuandika insha hii ya methali lazima uonyeshe nini? Funzo. Ndio maana tunafunzwa jifya moja haliinjiki nini? Chungu. Narudia pale sentensi ya mwisho, utakuwa hujapotoka mahali. Na mada si unajua ni jifya moja, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Na kuna wale ambao sasa hivi hata wakati nilikwambia urudie ile insha ya tarehe nilishangaa sana. Bado mtu baada ya kuandika nini? Mwanafunzi baada ya kuandika mada unaweka kitone baadaye. Full stop. Kwa nini unaweka? Hata nimeona hivyo ukiandika mada, ndio maana jana nilikuwa nataka wewe mwenyewe uanze kuandika vizuri kwenye kitabu, ndio wakati mtihani wa mwisho ukija unakumbuka.